السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أرسلت داعية إلى الرحمن ودعوت فاهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا إلى الواحد الديان. صلى عليك يا علم الهدى، صلى عليك الله يا علم الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: حكم بناء المساجد بمال حرام. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anwani ya khutba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinatuambia hukmu ya kujenga misikiti kwa mali ya haramu, ambapo leo ninaanza na mukaddima ufuatao.
Nitaanza na mukaddima ufatao, na khutba hii usiwe na haraka nayo sana. Ninamwomba Rahmani aliyeteremsha na kufundisha Qur'ani aniwafikishe mimi pamoja nanyi ili khutba hii ichukue Ijumaa mbili mfululizo, bimaana Ijumaa ya leo na insha Arrahman hadi Ijumaa ijayo, tuseme insha Arrahman. Waislamu, mukaddima wangu ni kama ufatao na kama ifuatavyo. Inna sababa hadhihi alkhutbati alyawma huwa kathratu alas'ilati allati waradat wama zalat taridu alayya عن طريق جميع حساباتي في الوسائل الاجتماعية والواتساب وغيرها بخصوص هذا الموضوع. Sababu kuu ya kuiandaa khutba hii yenye anwani hii ya hukmu ya kujenga misikiti kwa mali ya haramu ni kutokana na maswali mbalimbali yaliyokuja kwangu na yanayoendelea kuja kwangu kupitia katika akaunti zangu mbalimbali za social media na hata kupitia katika WhatsApp yangu binafsi, maswali yanayotokana na kichwa cha habari cha maudhui hii. حتى بلغ عدد الأسئلة يفوق الخمسينات غير الاتصالات الهاتفية. Mpaka jana nilipokuwa nikihisabu idadi ya maswali ninayoulizwa na Waislamu na ummatu Muhammad kwa ujumla, maswali yanayohusu hukumu ya kujenga misikiti kwa mali ya haram, mpaka jana nimepata maswali 50 zilizokuja kwa message kupitia katika Facebook, kupitia katika Instagram na kupitia katika WhatsApp yangu ya kawaida. Na hii ni mbali na simu ninazopokea moja kwa moja umma wa Kiislamu wakitaka tuwape fatwa, wakitaka tuwape majibu sahihi kupitia katika Qur'ani na Sunna juu ya suala kama hili. Wayalamu Allah, na Allah anajua zaidi, annani ma jahaztu hadhihi alkhutbata illa ibtighaa mardati llah. Allah anajua ndugu zangu ya kuwa khutba hii sikuiandaa illa kwa kutafuta radhi za Allah jalla fi ulah, na wala sitafuti kiki katika hili. Wakama as'aluhu an yarzuqani al-ikhlasa daiman wa abada, na daiman wa abadan ninamwomba Mola wangu mtukufu anijalie mimi na anipambe na ikhlas za hali ya juu katika kazi hii ambayo mimi nimejichagulia na yeye bila ya shaka ameniteua, kwani hakuna anayefanya jambo ila ni kwa matakwa na ridhaa za Allah jalla fi ula. وأسأله أن يجعل أعمالي خالصا لوجهه وليس لأحد فيه شيئا. Ninamwomba Allah siku zote ajalie matendo yangu, kazi zangu ziwe kwa ajili yake na zisiwe kutafuta radhi wala umashuhuri wala umaarufu kwa mtu yoyote yule. Wayashhadu Allah, na Allah atosha kuwa shahidi, annani la uridu ashuhrata fi hadhihi alkhutba, ya kwamba mimi sitafuti umaarufu kupitia khutba hii. Wayakfini an ja'alani rabbi mashhuran min ajlihi, yanitosha mimi huu maarufu alionijalia Mola wangu kwa ajili ya kazi zake na kwa ajili yake, wa min ajli iblaghi risalatihi, na kwa ajili ya kufikisha meseji zake, wa wadhifati da'wati allati hiya wadhifatu al-anbiyai wal mursalin. Yatosha mimi kuwa mashuhuri, yatosha mimi kuwa maarufu katika kazi hii ya manabii na mitume, kazi ya da'wa, kazi ya kulingania, kazi ya kufanya ya kuwaita waja wa Allah, kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Hili linanitosha, na mtu yoyote yule anayejua lugha ya Kiswahili fasaha na Kiarabu fasaha, ukinipiga picha ukamwambia huyu nani, popote pale duniani atakwambia mlinganiaji katika walinganiaji wa Kiislamu. Yanitosha huu mashuhuri na umaarufu alionipa Mola wangu, sio kwa kazi yoyote ile ila kwa kazi yake ya da'wa. Ondoka na mukaddima huu, ondoka na utangulizi huu ya kwamba sitafuti kiki, kwani mimi ninajulikana, na baya zaidi siwezi kutafuta kiki kupitia katika migongo ya wasanii na sanaa. Kato haitotokea na haijatokea, na ninamwomba Mola wangu lisitokee. Walan ajraha alyawma au adhkura au ukaffira ahadan min almuslimina fi hadhihi alkhutba. Ondoa hofu, ondoa mashaka, ondoa wasiwasi katika khutba yangu hii ya leo. Sitomjeruhi mtu yoyote, sitomtaja kwa jina mtu yoyote, sitomkufurisha mtu yoyote katika Waislamu. Liannahu au lianna hadha laysa min uslubi, kwani haya yote sio katika uslubu wangu wala njia zangu wala taratibu zangu. Wala aqulu anna al-usata wadh-dhallina min al-muslimina kharaju min al-islam. Mimi nimesoma aqida ya ahlu sunna wal jamaa, nimesoma al-aqida at-tahawiyya, nimesoma al-aqida al-wasitiyya, nimesoma Fath al-Majid, nimesoma Taysiru al-Aziz al-Hamid bisharh kitab التوحيد، أصول الثلاثة، أصول الدين، العقيدة الصحيحة، vitabu mbalimbali vya aqida vya Kiislam, vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa. Hivyo sisemi ya kuwa wenye kufanya maasi, waovu, wapotovu katika Waislamu kwamba wamekufuru na wanatoka katika Uislamu. Muislamu hata awe mchafu kiasi gani, mimi ninaamini ni Muislamu, hatoki katika Uislamu kwa sababu ya maasi. Allahumma illa atakapofanya kufru wazi wazi, ili hali anajua hii ni kufru na ujumbe amefikishiwa kisha akakataa kuupokea. Waislamu, uridu an ubayina alhaqa min albatil, leo ninataka nibainishe haki kutokana na batil, biadillatin min alqurani wassunna, kwa adilla mbalimbali kutoka katika Qurani na Sunna. Haya yote utangulizi huu nimeuleta kwa sababu kuna tukio ambalo tayari limekwisha tokea katika nchi yetu hii, katika moja ya mikoa, moja ya wasanii, watu wa mziki na nyimbo, ambapo amejenga msikiti kwa mali yake, mali inayodhaniwa, mali inayoshukiwa ya kuwa ni mali ya haram iliyotokana na chumo la usanii na nyimbo na miziki kwa ujumla. Hivyo basi khutba hata kama itamlenga mtu, ili mradi sikumtaja mtu jina, basi usiwe na wasiwasi. Na mimi nafahamu ya kuwa hawa vijana wetu wa Kiislamu ambao wamepotoka, kupotoka hilo liko wazi, ila sisemi wametoka katika Uislamu. Hawa vijana wa Kiislamu waliopotoka, wanaofanya maovu mbalimbali wazi wazi, maasi mbalimbali wazi wazi, bila ya staha wala haya, mimi ninafahamu ya kuwa hata misikitini wana wapenzi, lakini Alhaqu ahaqu an yuqal, haki ndugu zangu ina haki zaidi kusemwa. Walhaqu ahaqu an yuttaba, na haki ina haki zaidi kufuatwa. Isma' ma'i madha yaqulu almaula fi surati Yunus alaya raqam 35. Sikiliza Mola wangu mtukufu anavyosema katika suratu Yunus aya nambari 35. Allah anasema: Qul hal min shurakaikum man yahdi ila alhaq qul Allahu yahdi lilhaq afaman yahdi ila alhaq ahaqqu an yuttaba' amman la yahdi illa an yuhda fama lakum kaifa tahkumun. Sema ewe Muhammad, je, yupo katika miungu yenu ya washirikina? Je, yupo katika washirika wenu anayeongoa katika haki? Sema hakika ya Allah anaongoa kuendea haki. Basi je, ni yupi anayestahiki kufuatwa? Ni yule mwenye kuongoa katika haki au yule asiyeongoa ila anaongozwe yeye mwenyewe? Kisha Allah akasema, basi nyinyi mna nini na mna hukumu namna gani nyinyi? Suratu Yunus aya nambari 35, aya inayoelezea haki ni haki na watu wa haki ni watu wa haki na watu wa batil ni watu wa batil. Ndugu zangu, sasa niingie ndani ya kiini cha mada yangu. Ma hukmu binai lmasajidi bimalin haram, nini hukmu ya kujenga misikiti kwa mali ya haram? Ikhwata lislami wal iman, ahbaba rasulillah, i'lamu ilman yaqinan, ninataka leo mufahamu wazi ya kuwa anna alquran alkarima jaala libani almasajidi awsafa. Qurani tukufu, mjenzi wa misikiti, wajenzi wa misikiti, Qurani tukufu imewajalia wasifu maalum na sifa maalum na alama maalum. Fataalau maiya sawiyan alana ila surati Tauba, السورة التاسعة، الآية رقم 17 و 18. Twende sasa mimi na wewe katika sura ya 9, Suratu Tauba, sura iliyoanza bila ya bismillahi, iliyoanza na ukali wa hali ya juu kuanzia aya nambari 17 na aya nambari 18. Hizi ni wasifu za wajenzi wa misikiti, hizi ni wasifu za wale wenye kuimarisha nyumba za Allah, wenye kujenga nyumba za Allah, wenye kung'arisha nyumba za Allah, wenye kusimamia nyumba za Allah jalla fi ula. 17 At-Tauba, Allah anaanza na haya yafuatayo: Ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufr ulaika habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun. Allah Kupinga, Allah ameanza na kukanusha, Allah ameanza na kukataa katu katu, akasema ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, haiwi washirikina kuimarisha, kung'arisha, kujenga, kusimamia misikiti ya Allah. Kwa nini? Shahidina ala anfusihim bilkufri, ili hali wao wenyewe wanashuhudilia ukafiri wao. Mimi ninanukuu kama ilivyo sura ya 9 aya nambari 17. Kisha akasema ulaika habitat a'maluhum, hao washirikina wanaojitia kimbele mbele kujenga misikiti ya Allah, hao matendo yao yameharibika na kubatilika. Wa fi nnari hum khalidun, na katika moto siku hiyo ya Kiyama wao ni wenye kukaa milele. Kwa hiyo Allah alichokanusha mtu yoyote ambaye ni mshirikina hapaswi kujenga nyumba zake. Kwa nini? Mshirikina hana matendo mema, kwani shirki anazofanya automatical zinaharibu na kubomoa matendo yake. Katika Az-Zumar Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walaqad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin. Na hakika umeletewa wahyi weye Muhammad, umeletewa ufunuo na wakapelekewa wale waliokuwa kabla yako, bimaana manabii na mitume wenzako, ya kuwa wewe Muhammad ukifanya shirki, ukifanya ushirikina, basi matendo yako yote mazuri yataharibika na utakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Kwa mtu yeyote anayejijua kwamba yeye ni mshirikina au yeye ni Freemason, kumbuka, fahamu ya kuwa hana tendo jema hata moja, kwa sababu ya shirki anayoifanya. Atakapoifanya automatical ametengua mazuri yake. Kama vile hapa wewe ulipo leo umechukua udhu kisha ukatokwa na upepo, automatical upepo uliokutoka umekwisha haribu udhu wako, nenda kaanze upya tena. Haya ni maneno ya Allah na wala sio maneno yangu. Kisha Allah baada ya kukanusha na kukataa ya kuwa hana haja ya ujenzi wa washirikina wanaomshirikisha yeye, kisha akaja akatupa sifa tano za wale wenye kustahiki kujenga nyumba zake, kuimarisha nyumba zake, kung'arisha nyumba zake na kusimamisha nyumba zake. Allah akasema, إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله. Hakika si vinginevyo wanaojenga nyumba za Allah, wakaimarisha nyumba za Allah, wakang'arisha nyumba za Allah, wakasimamisha nyumba za Allah, sifa yao ya kwanza ni wale waliomwamini Allah, ukweli wa kumwamini. Na iman inda ahli sunna wal jamaa huwa tasdiq biljinan wa nutqun billisan wa وعمل بالجوارح والأركان وهو الإقرار التام. Na imani kwa mujibu wa aqida ya ahlu sunna wal jamaa ni kusadiki moyoni, kutamka ulimini na kukiri kulikotimia na kuamini kulikotimia, na kisha kuleta matendo ya imani. Kwa mfano, ukisema wewe ni Muislamu na hakuna maamrisho unayoyafata na hakuna makatazo unayojikataza, ni Muislamu lakini sio mu'min. Daraja kuwa mu'min mwenye imani haujafikia. Na aya inasema Allah anapokea sifa ya kwanza ya wajenzi wa misikiti ni wale walioamini ukweli wa kuamini, na walioamini ni wale wanaoleta matendo mbalimbali ya kiimani na sio walioacha matendo mbalimbali ya kiimani. Kwa hiyo sifa ya kwanza waliomwamini Allah. Sifa ya pili, man amana billahi wal yawmil akhir. Sifa ya kwanza ni wale waliomwamini Allah. Sifa ya pili, na wakaiamini siku ya mwisho, siku ya malipo, siku ya ufufuo. Na mwenye kuamini siku ya malipo lazima iandalie siku ile maandalizi mazuri tangia duniani. Ni yule atakayetenda kwa ajili ya kesho yake. Mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho. Sifa ya tatu, wa aqama as-salah, si yeye ajenge misikiti tu, naye mwenyewe pia ni mwenye kusimamisha sala. Kwa nini? Atakayejenga misikiti 100 kisha haswali swala hata moja, misikiti ile haitomsaidia siku ya Kiyama. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ipi na imesemaje na kipi anachokizingatia Allah kuliko vyote? Na ni suali la kwanza ambalo tutakapofufuliwa tu, suali la kwanza ambalo kila mmoja wetu ataulizwa. Suali ipi sasa? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafuru ar-rahim wa huwa al-barru al-karim. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, lakini pia atupe ulinzi wa kutosha kutoka kwake, atulinde kutoka mbele yetu, atulinde kutoka nyuma yetu, atulinde kutoka kuliani kwetu, atulinde kutoka kushotoni kwetu, atulinde kutoka juu yetu, na atulinde kutoka hata chini yetu, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Kipi ndugu zangu, na ni yapi na ni ipi suali la kwanza ambalo ataulizwa mja siku ya Kiyama? Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma yusalu al-abdu yawm al-qiyama as-salah, fa in saluhat salaha sairu amalihi wa in fasadat fasada sairu amalihi. Suali la kwanza kabisa ambalo ataulizwa mtu siku ya Kiyama juu ya swala zake tano, juu ya ibada na sio juu ya ujenzi wa misikiti. Sala ina umuhimu kuliko hata msikiti, na ndio maana Mtume akasema wajuilat liyal ardu masjidan wa tahura, ardhi nzima imejaliwa kwangu mimi Muhammad na wafasi wangu kuwa ni misikiti popote pale, na ardhi nzima imejaliwa kuwa safi na tahara kwa ajili yangu. Suali la kwanza ambalo ataulizwa mja siku ya Kiyama juu ya sala zake tano, zikitengamaa, zikikubalika, zikipitishwa, zikipigwa tiki, basi matendo yake yote Zitapitishwa, zitakubaliwa na zitapigwa tiki. Na sala zake zikiwa zilifasidika, ziliharibika au hazikuwepo kabisa, katika sala ulikuwa zero kabisa, basi Mtume anasema matendo yake yote yataharibika na kubatilika. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya wajenzi wa nyumba za Allah, man amana billah, waliomwamini Allah ukweli wa kumwamini. Walimanu huwa qaulun wa amal, na imani ni maneno na vitendo. Na wasifu wa pili, wal yaumil akhir, na ndio walioamini siku ya mwisho. Wasifu wa tatu, wa aqama salah, na wakasimamisha salah. Wasifu wa nne, wa ata zaka, na wakatoa zaka. Kwa nini zaka imeletwa hapa? Kwa sababu sala na zaka ni kurwa na doto. Sala na zaka ni pacha mbili hao. Sifa ya nne hiyo. Sifa ya tano, walam yakhsha illa Allah, hakumwogopa hakumcha illa Allah jalla fi ula, peke yake. Sikiliza Allah anasemaje, faasa ulaika an yakunu minal muhtadin, huenda hao, huenda hao wakawa miongoni mwa wale waongofu siku ya Kiyama. Waislamu, mimi sitotoa hukumu juu ya mtu yoyote yule na sitotoa fatwa juu ya mtu yoyote yule, bali mimi nitakufikishia juu ya maswali mlioniuliza kupitia katika khutba hii adhimu ya Ijumaa na kutoka katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Sitokuja na langu, usije ukanihukumu. Mimi nitakusomea aya za Allah na ahadithi za Mtume Muhammad. Kama lawama zimwendee Allah na mtume wake Muhammad, in sahha ta'bir, ikiwa kusema hayo nimepatia. Waislamu, tukiwa tunaendelea na hukumu ya kujenga nyumba za Allah kwa mali ya haramu, mali tata, mali ya shubha, twende sasa katika Suratul Maida, sura ya 5 aya nambari 27, aya iliyoweka wazi ya kuwa Allah siku zote hapokei matendo ila kwa mtu maalumu, wasifu maalumu. Sasa haya ni matendo yote kwa ujumla. 17, 18, sura ya 9 At-Tauba zilikuwa zikidadavua na kuchambua na kuweka wazi ni nani anastahiki kujenga nyumba za Allah na ni nani asiyestahiki kujenga nyumba za Allah. Tumekwisha hama kutoka katika sura ya 9 At-Tauba, sasa tuelekee nyuma kidogo katika sura ya 5 Al-Maida aya nambari 27. Aya inasema watu maalumu ndio hao ambao Allah anawapokelea na si kila mtu. Sikiliza aya, na hii aya nitaichukua sehemu ndogo, sitoanza mwanzoni kwa kuokoa muda. Allah anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah siku zote huwapokelea matendo mbalimbali yaliyo mema, matendo mbalimbali yaliyo mazuri, amali mbalimbali zilizo saliha. Allah anawapokelea wacha Mungu tu, wacha Mungu tu. Sura ya 5 aya nambari 27, Suratu Tauba. Si maneno ya Nuruddin Kishk, ni maneno ya Rahman aliyeteremsha na kufundisha Qur'an.
Na uchamungu una maana nyingi sana. Tuchukue maana ndogo katika maana zake, au maana moja katika maana zake, ni pale aliposema mmoja katika mabingwa wa Kiislamu, an yaraka Allahu fima amaraka wa an la yaraka fima nahaka. Tafsiri ndogo, tafsiri nyepesi, maana nyepesi, maana halisi ya uchamungu ni kwamba Allah siku zote akuone katika mazingira aliyokuamrisha na asikuone katika mazingira aliyokukataza. Hapa tulipo tuko msikitini, tupo katika mazingira ambayo akitutazama anafurahi. Na ukiwa katika maeneo ya kutumbuiza, maeneo ya disco dancer, maeneo ya kubeti, ya kamari, maeneo ya riba, maeneo ya zinaa, kila alichokikataza ukiwa upo mule na wewe ni nambari moja, uko mstari wa mbele, wewe hauna sifa ya uchamungu, umeshindwa kujizuia kukaa katika mazingira ambayo Mola wako asingelipenda kukuona nayo. Kwa hiyo uishi na uwe kama vile alivyotaka na uepuke kuwa kama vile alivyokataza. Hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu, na hivi ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu ndivyo walivyosema wana wa chuoni wetu watukufu kabisa wa Kiislamu. Khutba yangu hii nataka nihitimishe kwa leo kwa hadithi mbili tukufu kabisa, takatifu kabisa, sahihi kabisa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sayyidu sadat wa qaidul qadat, arrahmatul muhda والنعمة المزدى والسراج المنير. Imamu wa manabii na mitume, kiongozi wa manabii na mitume, kiumbe bora kuliko viumbe wote wa Allah, Muhammad al-insanu al-kamil, Muhammad kiumbe pekee asiyekuwa na weakness, asiyekuwa na mapungufu, asiyekuwa na aibu, asiyekuwa na kasoro, mtukufu wa watakatifu. Hata malaika Jibril hamfikia hata chembe kwa utukufu. Sallu alayhi, msalieni Mtume Muhammad. Hadithi ya kwanza, na naweza ikasema hadithi hii kama haikukutosha Muislam, pole popote ulipo, pole. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza nitakusomea kwanza, kisha nitakupa marejeo yake, nani kaipokea, nani kaipitisha, nani kaiwafiki. Wayakfi hadha alhadithu an yakuna risalatan, an yakuna risalatan qawiyatan, ويكفي أن يكون هذا الحديث رسالة قوية إلى أصحاب الأموال الحرام الذين يبنون بها المساجد. Na hadithi hii inatosha kabisa kuwa message nzito kabisa, message yenye nguvu kabisa, message ya nguvu kabisa kwa wale watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine wana nia njema, lakini wanajenga nyumba za Allah kwa mali zao za haramu, kwa kuuza unga, mali za unga, drugs, mali za riba, mali za mziki. Chochote kitakachotokana na mziki na nyimbo ni haramu. Qur'ani ni tajiri juu ya hilo. Qur'ani zipo aya chungu mzima zinazungumzia mziki na nyimbo ni haram. Bwana Mtume Muhammad pia ameharamisha kupita katika hadithi chungu nzima, bali ametabiri miongoni mwa alama za Kiyama nyimbo na miziki yatakithiri, na waimbaji wa kike pia watakwepo na watakithiri. Katika hili sitolemba lemba na sitomwogopa yoyote, la akhafu fillahi laumata laim, sitomwogopa yoyote kwa ajili ya Allah, sitomwogopa mwenye kulaumu, kwa sababu sijifanyi kwamba mimi ni mtakatifu sana. La, mimi ninaelezea mafundisho ambayo akikugonga vumilia, haki ndivyo ilivyo. Sikiliza hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anasema mtume wetu Muhammad Man jamaa malan haraman, mwenye kukusanya mali za haramu, thumma tasaddaqa bihi, kisha akaitolea sadaka mali ile ya haramu, lam yakun lahu fihi ajrun, hatopata thawabu hata chembe katika sadaka hiyo. Wakana isruhu alaihi, bali mambo yamekuwa ni vice versa, bali madhambi na mazito yatakuwa juu yake. Badala ya kupata thawabu unapata madhambi, kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii nimeitoa wapi? Hadithi hii ameipokea al-Imamu Ibn Hibban kwa nambari 3367, ameisahihisha al-Imamu al-Hakim katika al-Mustadrak, na ameikubali na kuiwafiki al-Imamu Dhahabi. Hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar, ni hadithi iliyo sahihi, iliyo wazi, isiyohitaji falsafa wala siasa, maneno ya Mtume Muhammad. Atakayekusanya mali kisha akayachukua na kwenda kuyatolea sadaka, hatopokelewa, hatopata thawabu hata chembe, bali kibao kitageuzwa juu yake, atapata dhambi kwa hilo. Nafikiri nimejivua, nimetoa hadithi si ya kwangu, maana kuna watu akiguswa wanamattack msemaji, anajifanya anajiona malaika sana yule Kishki, anajiona akosei sana Kishki. Hatupo kuchambua makosa ya Kishki. Ukipigwa na aya na hadithi zikakugonga, kuwa mtiifu kuzikubali. Ukikataa haki na ukaamua kumshambulia aliyekufikishia haki, hakika wewe una kibri, na mwenye kibri hawezi kuingia peponi siku ya Kiyama. Hadithi ya pili, ndugu zangu, ameipokea Imamu Muslim kwa nambari 115. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha tayyib, inna Allaha tayyibun, hakika ya Allah ni mzuri, hakika ya Allah ni msafi, hakika ya Allah ni mtakatifu. La yaqbalu illa tayyiba, hivyo basi hapokei ila kilichokuwa kisafi, hapokei ila kilichokuwa kitukufu, hapokei ila kilichokuwa kitakatifu. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na hakika ya Allah amewaamrisha waumini maamrisho yale yale aliyowaamrisha mitume. Maamrisho gani aliyotuamrisha sisi waumini ambayo kabla yetu aliyekwisha yaamrisha kwa mitume? Qala ta'ala, Allah akasema, ya ayuha rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. 51 Suratul Mu'minun. Enyi mitume, kuleni katika vile vizuri, kuleni katika vile vitukufu, kuleni katika vile vitakatifu, kuleni katika vile vilivyo visafi, msile katika vile vilivyo vichafu. Wa'malu saliha, na tendeni mema mbalimbali. Agizo hili aya 51 Suratul Mu'minun inawahusu manabii na mitume. Allah kawaagiza mkila, mkichuma, kuleni kilicho kisafi, msile kilicho kichafu. Na akawaamrisha waumini katika Suratul Baqara aya nambari 172 pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni katika vile vizuri visafi tulivyowaruzuku. Kisha Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam ametaja kisa cha ajabu sana. Thumma dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qissatan ajiba wa qissata rajulin ajibin alladhi la yataqabbalu Allahu minhu shay'a wa la yastajibu lahu shay'a. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hii kisa cha ajabu cha mtu mmoja wa ajabu, mtu ambaye chochote atakachokifanya mbele ya Mola wake, Mola kamfungia milango, hampokelei lolote wala chochote. Ni kisa kipi na ni mtu yupi na kwa nini hapokelewi lolote na kwa nini afungiwe milango ya Allah mbele ya macho yake? Sanaarifuha fi lkhutbati alqadimati insha Allah. Allah akipenda tutayajua haya na mengine mengi katika Ijumaa ijayo insha Allah. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم اهدنا واهد بنا، ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، ردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وحبيبك وعبدك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.